Ndugu mwenyekiti, naomba kuchukua fursa hii kuwapongeza sana wahitimu wote waliotunukia vyeti vya kitaaluma hivi punde. Nimesikia katika hotuba yako Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba mahafali haya yamejumuisha wahitimu wa mitihani ya kitaaluma iliyofanyika Novemba 2022 na Mei 2023. Ndugu mwenyekiti, nimefarijika kusikia kwamba mahafali ya leo ina wanataaluma kuanzia ngazi ya awali, ngazi ya msingi na ngazi ya shahada ya juu ya ununuzi na ugavi wapatao 269, ambapo kati hao wahitimu 253 wa shahada ya juu ya ununuzi na ugavi watapata, ikiwa ni ahadi yao kwa jamii na kwa Mwenyezi Mungu kwamba watatumia taaluma yao kwa weledi na uaminifu katika kuitumikia jamii ya Watanzania. Ndugu mwenyekiti, ili kuendelea kuinua taaluma ya ununuzi wa ugavi, natakiwa kama bodi kuongeza thamani katika programu zenu. Mathalan, ongezeni fursa za mafunzo kwa vitendo kwa wahitimu wenu ili kuwajengea uwezo wa kujiajiri. Upande wa wizara tutaendelea kushirikiana nanyi katika kufanya mabadiliko chanya ya kuongeza thamani katika taaluma ili iweze kuendelea kuwa mchango mkubwa katika ujenzi wa taifa. Eneo hilo linaonekana kuwa na shida na linachangia kuwa na wataalamu wasiokuwa na weledi wala maadili ikiwa mkono wa bodi yako hautakuwa imara. Tekelezeni sheria iliyoanzisha taasisi hii kwa kusimamia kwa umahiri uishwaji na utekelezaji wa mitaala ya vyuo na kuipendekeza kisha kupitishwa na mamlaka husika. Jiridhisheni kama mitaala imekidhi haja na nia ya serikali ya kuzalisha wataalamu wanaokubalika katika viwango vya kitaifa na kimataifa. Ukiangalia ripoti ya CAG, nakumbuka mwaka jana wakati CAG anawasilisha ripoti kwa Mheshimiwa Rais, tuliona kama kulikuwa na matumizi mabaya ya fedha za serikali, lakini ukiangalia kama ulivyosema mwenyekiti, 80% ya fedha za serikali zinaenda kwenye ununuzi. Na ukipitia kwenye ile ripoti ya CAG, robo tatu ya hoja zilizotolewa pale ni hoja za manunuzi. Aidha mikataba haikuangaliwa, aidha mikataba ilikosewa, lakini aidha mikataba haikusimamiwa. Lakini kuna mambo mengi ambayo yanaendana na masuala ya manunuzi. Kwa hiyo hili naomba mlifanyie kazi, na wataalamu tunaowaandaa leo ndio wanaoenda kufanya manunuzi. Na ndio maana nawapongeza kuhakikisha kuwa sasa mnaimarisha hasa eneo la usimamizi ya mikataba.
Ili kutekeleza jambo hili, tumetengeneza mtaala unaotumika kutoa mafunzo yanayopelekea kuwapima watahiniwa kupitia mitihani ya kitaaluma. Wahitimu katika mtihani wapo katika ngazi tatu. Wapo wanaotunukiwa cheti cha awali, cha msingi na shahada ya juu ya ununuzi, yani CPSP. Pamoja na kazi tunazozifanya, bodi inazo changamoto kadhaa. Kuna uwepo wa waajiri ambao bado wanatumia wataalamu ambao hawajasajiliwa, ambao hawatambuliki kisheria, na hivyo kusababisha tunashindwa kuchukua hatua za kimaadili pale ambapo wanakuwa wamekiuka taratibu za kimanunuzi, kwa sababu sheria inasema bodi itachukulia hatua wataalamu waliosajiliwa. Kwa hiyo mwajiri anapoajiri mtaalamu ambaye hajasajiliwa, hata pale ambapo anakuwa amekosea kitaaluma, bodi haina meno ya kuweza kumshughulikia.
Na kwa niaba ya bodi yangu ya wakurugenzi, hususan kwa namna tulivyosimamia na tunaendelea kusimamia eneo la mafunzo na mitihani, nipende kukujulisha kwamba mfumo mzima wa uandaji wa wataalamu hawa umezingatia miongozo yote ya ubora wa elimu nchini. Taasisi zinazosimamia elimu zimekuwa zikishirikishwa vyema, na sisi bodi ya wakurugenzi ambao ni wasimamizi wa taasisi hii tunakuhakikishia kuwa tumelisimamia vyema eneo la mitihani na kwa umakini mkubwa. Suala la maadili na weledi tumelizingatia katika usimamizi wetu na hususan katika eneo la utoaji mafunzo ya usimamizi wa mitihani.
Kama bodi ya wakurugenzi tumeelekeza uwepo wa mifumo ambayo imedhibiti uwezekano wa uvujaji wa mitihani, na naamini hata wahitimu wanaohitimu leo watakuwa wameshuhudia.